Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Mifugo na Maliasili Mheshimiwa Shamata Shaame Khamis amesema uzinduzi wa soko la Chaani liendane na kasi ya uzalishaji wa bidhaa bora ili kufikia malengo ya serikali ya kuona kilimo hai kinaleta tija. Akiweka jiwe la msingi soko la Chaani la bidhaa zinazozalishwa kwa mbolea za kienyeji, amesema litakapokamilika litumike kwa kuingiza bidhaa za aina hiyo ili kuepusha athari za kiafya.
Ni imani yangu na ni imani ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwamba ujenzi wa masoko haya matatu ambayo yamejengwa katika wilaya Kaskazini A niliyoyataja utapokamilika na kufunguliwa, tutakuwa na tumetatua changamoto kwa 100% iliyokuwa ikiwakabili wananchi ya masoko ya kupeleka mazao yao na wafanya biashara kukosa masoko bora ya kufanyia biashara zao.
Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ Issa Mahfouh Haji amesema soko hilo litasaidia kukuza kipato kwa wananchi kuweza kujiajiri na kuinua mapato kwa Manispaa ya Kaskazini A.
Kukamilika kwa mradi huu kutaongeza ufanisi katika utendaji na ukusanyaji wa mapato wa Manispaa Kaskazini A, kuimarika kwa shughuli za kiuchumi na kukuza vipato kwa wananchi. Aidha, dhana ya soko hili ni kuwa la kitalii zaidi na linatarajiwa kuchukua wafanyabiashara na wajasiriamali wasiopungua 80 hadi 90 kwa wakati mmoja.
Naye Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Rashid Hadid Rashid amewataka wananchi kuendelea kuunga mkono serikali yao ambayo imekuwa katika jitihada za kuwaletea maendeleo.
Wakati anapita katika kampeni zake Mheshimiwa Rais, wananchi wenyewe walisema kwamba wanataka maeneo mazuri ya kufanyia biashara zao, kwa sababu hawako katika maeneo mwafaka, maeneo rasmi. Wajasiriamali wanapata shida. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Rais nimpongeze sana kwa juhudi zake hizi za maksudi na kusema kwa kupitia wizara yetu hii leo hii katika mkoa wetu huu wa Kaskazini Unguja, nimshukuru sana, kuna masoko yasiyopungua 7.
Mkandarasi wa soko hilo ni kikosi cha Chuo cha Mafunzo. Mimi ni Usi Musa.